Mbili kutokea nchini Rwanda, anayeogopa binadamu na kupenda kuishi msituni, kukwea miti na kula matunda, amepata wasamaria wema kumpeleka mjini kuanza shule. Kijana huyu ambaye alikuwa akitaniwa na watu wa kijiji chake wakimuita nyani ama sokwe kutokana na mwonekano wake. Lakini baada ya hadithi yake kuchapishwa Februari, aligonga vichwa vya habari na kuwavutia wasamaria wengi wema. Maisha ya Heri sasa yamebadilika baada ya kupokea msaada kutoka kwa wasamaria wema kwa kumjengea nyumba mpya na kuishi sehemu nzuri, na amepelekwa mjini kuanza shule. Kwa sasa ameshaukua umaarufu na kuvutia wengi, anavaa suti za gharama huku akiwa na mashabiki wengi hadi mitandaoni. Anapoonekana tu barabarani kila mtu anatamani kupiga naye picha. Katika moja ya mahojiano, mama yake Heri alisema mvulana huyo alikuwa ni jibu la maombi yake baada ya kukata tamaa kuwa hawezi tena kupata watoto baada ya kupoteza watoto wake watano, na mtoto wake huyu hakuwa na uwezo wa kuzungumza na alikuwa na ugumu wa kusoma. Nazimana Heri alipelekwa shuleni kujifunza jinsi ya kuishi na watu baada ya miaka mingi kuishi msituni ambapo alikuwa hapendi vyakula vingi vya kisasa, alipendelea zaidi matunda na ndizi. Wafuatiliaji wa Ayoma TV mnaofuatilia makala hii kwa sasa, ni matumaini yangu kuwa kijana huyu kutoka nchini Rwanda si mgeni kwa wale wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii, kwani kwa siku hivi za karibuni amekuwa gumzo huko mitandaoni.